Ni haki yetu sisi wana Kinondoni kushiriki katika uchaguzi mkuu huu wa 2025 tarehe 29. Kuna maneno maneno tumeyasikia kwenye mitandao, baadhi yetu, tena ni watu wachache wasioitakia amani, wasioitakia upendo nchi yetu hii ya Tanzania. Mimi niwatoe hofu wanamichezo wote, wana jogging ambao tuko hapa, sisi wilaya ya Kinondoni, jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri mno, tuko imara kuliko wakati mwingine wowote ule, kuhakikisha wana michezo, kuhakikisha wana Kinondoni wanaendelea kuwa na amani na utulivu, na kuhakikisha haki yao ya kikatiba kwenda tarehe 29 kupiga kura kuchagua viongozi bora wanaitimiza vizuri. Kwa hiyo niwatoe hofu sana na niwaambie hakutakuwa na kitu chochote, hakutakuwa na mtu atakayethubutu kuchezea amani hii ya nchi yetu, hasa kupitia katika wilaya yetu ya Kinondoni. Na mtu yoyote akijitokeza, juzi tulikuwa na mkuu wa mkoa alisema yoyote kitu anachokitaka katika kuharibu amani hii, na sisi hicho pia tunakitaka. Kwa hiyo niwaambie watakachokitaka na sisi pia tunakitaka, na kimsingi sisi tuko tayari. Wakifikiri kwamba wakija watatukuta tumelala, watatukuta tukiwa macho, tumeamka, tuko tayari kwa kazi. Kinondoni hoye! Kwa hiyo msiwe na wasiwasi hata kidogo, tukashiriki vizuri kuchagua viongozi ili amani yetu ya nchi hii iendelee kuwa hivyo. Wote ni mashahidi, tangu tumepata uhuru nchi yetu tumeendelea kufurahia amani na utulivu. Wananchi wanaendelea kufanya biashara, wanaoenda kilimo wanaenda kuendelea kufanya shughuli za kilimo, wanaotoa huduma mbalimbali za elimu, za afya, za usafiri wanaendelea kufanya hivyo. Hiyo ni tunu kubwa sana. Tunafahamu nchi jirani amani haipo, na panapokosekana amani hakuna michezo, hakuna uchumi, hakuna elimu, hakuna afya, hakuna kitu chochote kile. Hatutamani tuende kwenye nchi za namna hiyo. Tuendelee kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya amani, nchi yenye upendo, nchi ambayo kimbilio ya nchi nyingi ambayo wenye shida za aina mbalimbali. Amani hiyo ikitoweka itakuwa ni kitu cha hovyo sana. Kwa hivyo nitoe wito tena, tuendeni tukachague viongozi ambao wataendelea kuifanya nchi yetu hii iendelee kuwa ya amani na utulivu mwingi. Na tumeona serikali hii ya awamu ya sita imeendelea kujipambanua kuhakikisha huduma mbalimbali za kijamii, uwezeshaji wananchi na kufungua fursa zaidi za kiuchumi zimeendelea kuwekwa siku hadi siku. Kwa hiyo tuende tukahakikishe kazi iendelee, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiweka serikali ambayo itaimarisha amani, itaendelea kufungua fursa za kiuchumi, kuboresha elimu, kuboresha afya na kutengeneza ajira nyingi. Kinondoni hoye! Michezo hoye! Kwa hiyo tusisite hata kidogo, twendeni tukaimarisha amani yetu, twendeni tukahakikishe tunaiweka madarakani serikali yenye kutujali sisi wa Tanzania, kubeba ajenda zetu za michezo, ajenda za maendeleo na kuhakikisha sisi wa Tanzania tunaendelea kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nirudie tena kuwaomba sana wana Kinondoni, sote tuliokuwa hapa siku ya leo tarehe 29, twendeni tukachague viongozi bora.
Maandalizi yameshafanywa vizuri na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 10. Muda mzuri ambao tunawashauri watu tujitokeze mapema, tupige kura na baada ya hapo turudi nyumbani tusubiri matokeo.
Shukuru sana wenzetu wa jogging, wana jogging wote wilaya Kinondoni, vikundi vyetu vyote 60 ambavyo tumejumuika nasi leo kwa nia na madhumuni kwanza ya kuweka siku ya leo adhimu, kwa maana kwamba jogging day wilaya yetu ya Kinondoni, lakini pia kutoa hamasa mbalimbali kwa wananchi wa wilaya yetu ya Kinondoni kwa namna moja ama nyingine kutekeleza haki yao ya msingi ifikapo tarehe 29. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikushukuru sana kwa namna ambavyo umetupeleka peleka. Alikuwa anamuona Husna pale anaenda mbele alafu anarudi.
Aliyetimiza umri wa miaka 18 aende akaitumie haki yake vizuri tarehe 29 mwezi wa 10. Niwaombe na niwahamasishe ndugu zangu, maandalizi yameshafanywa vizuri na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 10. Muda mzuri ambao tunawashauri watu tujitokeze mapema, tupige kura na baada ya hapo turudi nyumbani tusubiri matokeo. Naomba tuliopo hapa katika viwanja hivi vya Leaders Tukawe mabalozi wazuri wa kwenda kuwaambia wenzetu walioko majumbani, lakini pia tuwe sehemu ya chachu ya kuhamasisha kwamba tarehe 29 tunajitokeza kwa wingi pasipo na shaka, tukiamini kwamba kupiga kura ni sehemu ya kumchagua kiongozi atakayekuletea maendeleo kwa miaka 5 ijayo.